Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatushuhudia kupitia ZVP Online TV. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijaalia na kuniwezesha na kunipa taufiki kuhudhuria katika muhadhara huu. Naamini huu si ujanja wangu na wala si nguvu zangu na wala si utashi wangu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhadhara wetu wa leo utakuwa ni kuihusu 15 Shaaban. Kutakuwa na tukio kubwa, tukio ambalo naamini kwa kila atakayeshiriki biidhnillahi taala anakwenda kujinasua kutoka katika dimbwi la matatizo na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tukio lenyewe ni dua ya Saiful Qati itakayoambatana na kichinjo cha ngamia. Ndugu mtazamaji, dua inayoambatana na kafara ya kichinjo, na tunaposema kafara tunamaanisha sadaka, ni dua yenye majibu ya haraka, ni dua ambayo hata kama katikati yake kuna awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani huwa vinaondoshwa. Ni dua majibu yake ya haraka sana. Tunajifunza hili kutoka kwenye Qur'ani tukufu na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji, umuhimu wa dua inayoambatana na kichinjo tunaupata kutoka katika kitabu kinachoitwa Biharul Anwar. Ni hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema, nazala Jibrilu alayhi salam, siku moja alinishukia malaika Jibril, wa kuntu usalli khalfa almaqami, na mimi nilikuwa nikiswali nyuma ya makamu Ibrahim. Falamma faraghtu astaghfartu llaha li ummati, nilipomaliza kuswali nikawa nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa umati wangu, yani nikiwaombea msamaha umati wangu. Faqala li Jibrilu alayhi salam, pale pale Jibrili akaniambia, ya Muhammadun araka harisan ala ummatika, ewe Muhammad, nakuona unapupa sana ya kuwaonea huruma umati wako. Wallahu ta'ala rahimun biibadihi, na mimi nakwambia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma kwa waja wake, anawaonea huruma sana waja wake. Faqala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakutaka kupoteza fursa, akajua kwamba hii ni fursa ya kumtaka jambo Jibrilu alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jibril, ya akhi anta habibi wa habiba ummati, ewe ndugu yangu Jibril, wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu. Kama wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu, allimni dua, ninakuomba unifundishe dua, takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo umati wangu watakuwa wakinikumbukia baada ya mimi kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usika an ta'mura ummataka an tad'u bihadha ad-du'a ash-sharifi, ninakuamrisha uwaamrishe umati wako, ninakuhusia uwaamrishe umati wako wawe na kawaida ya kuisoma dua hii tukufu. Wanaisoma vipi? Ala ra'si thauri, wakiwa wameshika kichwa cha ng'ombe. Wayaziduna alaiha surati al-Ikhlasi, na baada ya kuisoma waongezee surati al-Ikhlas. Nikuambie ndugu msikilizaji, dua hii ndiyo itakayosomwa 15 Shaabani, watu wakiwa wameshika kichwa cha ngamia. Na dua hii tutaiandaa kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, na kila atakayeshiriki atapatiwa karatasi hiyo. Hapa ametajwa ng'ombe kulingana na urahisi wa kupatikana kwake, lakini kama kuna uwezekano wa kupatikana sadaka ya kichinjo ambayo ni kubwa zaidi, itakuwa mimbabi aula, ni katika mlango uliokuwa bora zaidi. Na ndio maana tunaamua kumwandaa mnyama ambaye ni ngamia, kwa sababu ndio sadaka iliyokuwa kubwa na iliyokuwa bora zaidi. Almuhimu ndugu mtazamaji, kama unataka kushiriki katika dua hii, jitahidi sana kuanzia hivi sasa, jiandikishe. Kujiandikisha ni sadaka ya shilingi 10,000 tu, na maelezo zaidi ya ziada utayapata kupitia namba zitakazokuwa zinajiri katika skrini yako. Lakini fursa hii ni kwa watu, ni kwa wakazi wa Tabora na mikoa iliyoko jirani katika nchi ya Tanzania, lakini kadhalika kwa wale walioko nje pia wanayo fursa ya kushiriki katika dua kubwa hii. Dua yenyewe ni Saiful Qati'i, ni panga lenye kukata, ikiwa na maana kuangamiza kila aina ya uadui. Na tunapozungumza uadui ni neno pana, ni neno ambalo limekusanya kila aina ya uadui, iwe ni uchawi, iwe ni mashaitani, iwe ni hasadi, iwe ni vijicho na uadui mwingine unaofanana na uadui huo. Kwa baada ya kuwa mtu ameshika kichwa cha ngamia na ameisoma dua hii ambayo ameifundisha Jibril alayhi salam, kama tutakavyokuwa tumeiweka kwenye karatasi maalum, na baada ya hapo watu wanasoma surati al-Ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amefundishwa dua hiyo akamuuliza Jibril alayhi salam an thawabi hadha dua, kuhusiana na thawabu ya dua hii. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi, ama kwa hakika umeniuliza kunako jambo ambalo mimi sina uwezo wa kulitolea wasifu. Wala ya'lamu qadrahu illa Allah, na hakuna anayejua kiwango cha thawabu za dua hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa baada an yad'u bihadha dua, na siku hiyo mtu baada ya kuwa ameomba dua hii hali ya kuwa ameshika kichwa cha ngamia, baada ya hapo kuna maneno ambayo anatakiwa kuyazungumza, na maneno yenyewe atasema Allahumma ij'al hadha dhabhu, e Mwenyezi Mungu ninakuomba, ij'al hadha dhabhi, kifanye kichinjo hiki, fidaan li, iwe ni fidia kwangu mimi, min jamii almashakil, kutokana na matatizo yangu yote. Na hapo atapata fursa ya kutaja matatizo yake yote yanayomsumbua. Lakini mwisho atafunga maneno haya kwa kusema washfi amradhi, na uyaponye maradhi yangu na uwaponye wagonjwa wangu. Ndugu mtazamaji, dua hii narudia tena kukumbushia, itafanyika mapema mwezi wa Shaabani, yani 15 Shaabani mwaka 2022. Itafanyika katika mji wa Tabora, katika kata ya Tambukareli, Katika ukumbi wa Almadrasatu Alwatania. Muhimu kwa wale ambao wanahitaji maelezo ya ziada na namna ya kujiunga katika dua hii kubwa, wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia namba zinazojiri katika skrini yako hapo. Lakini muhimu ni kutoa sadaka ya shilingi 10,000 ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoshiriki katika dua hii. Shilingi 10,000 itakufanya wewe ushiriki katika dua na itakuwezesha kumshika yule mnyama na kusoma dua maalumu itakayokuwa imeandikwa katika karatasi. Lakini kubwa zaidi, baada ya dua kila mmoja atapatiwa mnofu dawa. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa dua inayoambatana na ibada ya kuchinja. Hakuna asiyejua kwamba dua inayoambatana na ibada ya kuchinja majibu yake ni ya haraka mno. Haya tunajifundisha kupitia tarehe ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, alipokuwa ana shida ya kupata mtoto, na hapo alikuwa na umri umekwenda mno, alikuwa na miaka 80 na kisha kata tamaa. Lakini kama tunavyofundishwa, usikate tamaa kutokana na rehma za Allah. Nabiyullah Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa na umri mkubwa, bado alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie mtoto. Tunasoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala inni dhahibu ila rabbi sayahdini. Nabiyullah Ibrahim akasema, hakika mimi nakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Kisha akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto kwa kusema, rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe mtoto miongoni mwa waja wema. Je, maombi yake haya aliyaacha yakawa ni dua kavukavu? Hapana, haikuwa dua kavukavu, isipokuwa ni dua ambayo iliambatana na kafara na sadaka ya kichinjo, na ndivyo tunavyokwenda kufanya. Nabiullah Ibrahim baada ya kusema inni dhahibu ila rabbi sayahdini rabbi habli minas salihin, pale pale alitoa ngamia alitoa mbuzi 1000, yani alichinja mbuzi 1000 na ngamia 300 wa mi'atu badana, na alichinja mbuzi 1000 na ng'ombe 300 wa mi'atu badana, na ngamia 100 fi sabilillah. Wanyama wote hawa aliwachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataajaba an-nasu wal malaikatu min dhalika, tendo hili liliwashangaza sana malaika na watu wote. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipoona wanashangaa, akasema kullu ma taqarrabtu bihi laisa bishai'in indi, vyote hivi nilivyovichinja kwa ajili ya Allah si chochote mbele yangu mimi. Wallahi lau kana li ibnu, ninamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau mimi ningekuwa na mtoto, la adhbahannahu, ningemchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana vitu viwili hapa vya kujifunza. Alipoomba dua akaambatanisha na sadaka ya kuchinja mbuzi 1000, ng'ombe 300, ngamia 100, lakini bado akasema hata kama ningepata mtoto ningemchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili maombi yake yawe ni makbul, yawe ni yenye kukubalika. Sasa kwa kitendo cha Nabiullah Ibrahimu alayhi salam kuiambatanisha dua yake pamoja na ibada ya kuchinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto ambaye ni Ismail alayhi salam. Lakini bado tunajifundisha, unapokuwa na jambo zito ambalo limekusibu katika afya yako au kwenye milango yako ya mali au milango yako ya biashara au ndoa yako ina matatizo au labda pengine kuna jambo ambalo limekusibu katika cheo chako, unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini maombi hayo yaambatanishe na ibada ya kuchinja. Kuna kisa maarufu ambacho kiko katika Suratul Baqara, na kisa hiki ndicho kilichopelekea hiyo sura ikaitwa Suratul Baqara. Kuliwahi kutokea watu wa familia moja ambao walikuwa wanarithi mali kutoka kwa baba yao, lakini ikatokea mmoja kumuua mwenzie kwa sababu za kurithi tu, na mauaji haya aliyafanya kwa siri, hakuna alojua nani kaua. Wakati huo Nabiullahi Musa alayhi salam akiwalingania wana wa Israeli Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika dini ya haki. Wale ndugu wakamfata Nabiullahi Musa wakamwambia, tunataka utuombee kwa Mola wako atubainishie nani aliyefanya mauaji haya. Kulikuwa na uwezekano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Musa, waambie aliyeua ni fulani. Lakini tazama, Nabiullahi Musa anakuja na jibu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Walipoletewa jibu hili, wao wenyewe waliona kuwa ni upuuzi, kwa sababu wao wanataka wajue nani aliyeua. Halafu Nabiullahi Musa alayhi salam anakuja na jibu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wakamwambia Musa, atatakhidhuna huzwa, ewe Musa unatucheza shere, ewe Musa unatufanyia utani kwenye jambo zito mfano wa hili. Nabiullahi Musa alayhi salam akawaambia, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa watu majahili, kuwa ni miongoni mwa watu wasiojua. Jambo hili ni zito na mimi niko serious, lakini kuna kitu ambacho mnatakiwa mjifunze hapa katika kuchinja mnyama huyu. Fanyeni kile mnachoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukapita mjadala mrefu hapa kutaka kujua ni ng'ombe gani huo, lakini mpaka wakampata ng'ombe kwa sifa walizoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ng'ombe wakamchinja, kisha wakaambiwa wachukue kiungo cha yule ng'ombe wampige yule maiti alokufa. Wakafanya hivyo. Alipopigwa yule maiti akawa hai na akasema, fulani bin fulani anatoka katika tumbo fulani ndio aloniua. Baada ya kusema hivyo akafa kwa mara nyingine. Nini tunachojifundisha hapa? Tunachojifundisha hapa sisi wengine ya kwamba tunapokuwa tuna mazito yametusibu katika afya zetu, yametusibu katika mali zetu, yametukumba katika biashara zetu, ndoa, kazi na vyeo vyetu, tunataka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondolee mazito hayo, basi maombi yetu ni vyema yakatanguliwa na ibada ya kuchinja. Na ndio maana ndugu mtazamaji, tunakuletea dua kubwa, As-Saiful Qati, panga lenye kukata. Wanawazuoni wameiita hivyo kwa sababu ya kule kuangamiza kwake uadui. Wanawazuoni wameita hivyo kwa sababu ya kile kitendo cha kuteketeza uchawi na mashaitani, hasadi na vijicho ambavyo vimewakumba watu katika miili yao na katika majumba yao na katika biashara zao. Almuhimu ndugu mtazamaji, maandalizi ndiyo sasa, na siku zote tunaambiwa alhaqu liman sabaka, haki anapewa yule atakayewahi, na sisi tunayo idadi maalum. Ikishatimia idadi hiyo dirisha linafungwa. Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo tunataka nyama ya ngamia iwaenee watu wote, na haitokuwa ni nyama ya kawaida, isipokuwa itakuwa ni nyama dawa. Kwanza utakuwa umeshika kichwa cha ngamia na umeomba dua ambayo asluhu min Jibril alayhi salam, asili yake ni kutoka kwa Jibrili. Lakini pia mnyama yule atakuwa amefanyiwa dua ya Saiful Qati. Kwa hiyo utakapotumia ule mnofu wa nyama ya ngamia utakuwa si mnofu wa kawaida, bali utakuwa ni mnofu dawa unaokwenda kuondosha maradhi katika mwili wako, lakini unaondosha mafundo ya kichawi ambayo yametawala katika mwili. Kwa hiyo tuna idadi maalumu ambayo tunakusudia kama itakamilika tutafunga dirisha. Muhimu wewe mkazi wa Tabora na kutoka katika mikoa mingine na hata nje ya nchi, jitahidi sana ujiandikishe kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Itakuwezesha wewe kushiriki katika dua hii na kushika kichwa cha ngamia na kuomba dua, lakini kupatiwa huo mnofu dawa. Ndugu msikilizaji, dua Saiful Qati, pamoja na kwamba nitaizungumza katika majlisi ya pili, ni dua ambayo inaambatana na Sab'atul Munjiyat. Sab'atul Munjiyat ni zile sura saba zinazomuokoa mtu kutoka kwenye matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sura moja ameizungumzia na kuitolea ufafanuzi. Miongoni mwa hizo sura saba kuna Suratul Mulki. Suratul Mulki ndani yake pia kuna adhkar auradi ambazo zinaendana na dua Saiful Qati. Tutafika mahala Katika suratu Al-Mulki tutasema maneno a'dauna lan yasilu ilaina binnafsi wala bilwasita la qudrata alaina alisali suu ilaina bihali min alahwal. Tukifika mahala pale ndipo tutatoa fursa sasa ya yule ngamia kwenda kuchinjwa. Maana ya maneno haya ni nini? A'dauna lan yasilu alaina binnafsi wala bilwasita, yani maadui zetu hawana uwezo wa kutufikia sisi wao wenyewe hata kwa kutumia mawakala wao. La qudratan lana biisali sui alaina bihali min alahwali, hawana uwezo wa kutufikishia ubaya kwa hali yoyote ile itakayokuwa. Tukifika katika mlango huu na mahala hapa, ndipo pale ngamia atachinjwa na tutamaliza dua yetu. Ndugu mtazamaji, jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukuengaenga na akupe taufiki ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoshiriki katika dua kubwa hii. Dua itafanyika mwezi wa Shaabani, itakuwa ni 15 Shaabani mwaka 2022 Tabora mjini. Karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.